Masoud alielekeza tumwandikie Mwijaku hiyo barua na tumpe siku 3 afanye yafuatayo. Moja, akubali kwamba amesema uongo akiwa na nia ovu, aombe radhi. Tuliandika hiyo barua, tuliituma kwa njia ya email na WhatsApp. Tuliambiwa alikuwa amesafiri nje ya nchi, na aliporudi tarehe 10 niliipeleka hiyo barua katika ofisi yake. Tukatarajia toka alipoipokea ndani ya siku 3 angetekeleza ambayo tumemwambia kwa maandishi, lakini mpaka leo tunapozungumza hajatekeleza tuliyomwambia. Na barua sasa ilikuwa na ufafanuzi zaidi. Pamoja na kuomba radhi, tuliagizwa kwamba asipotekeleza hayo tutafungua mashtaka mahakamani na ambayo yatahusisha fidia ya shilingi bilioni.